Hapa tuko njiani tunaelekea katika eneo la Mfuru Mwambao, kijiji ambacho kuna mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji. Mradi huu uko chini ya kikundi cha Kiwaucha na inatajwa kwamba takriban miaka 10 toka mradi huu uanze haujafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Ukistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Huu ni mradi wa umwagiliaji wa tunda aina ya karakara maarufu passion katika kijiji cha Mfuru Mwambao, kata Vikindu, wilayani Mkuranga, mkoani Pwani. Mradi huu unatajwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 800 tangu ulipoanzishwa mwaka 2008. Nafika kijiji cha Mfuru Mwambao na kupokelewa na miundombinu ya umwagiliaji ambayo imeharibika kutokana na kushindwa kufanya kazi takribani miaka 10. Licha ya wenyeji wa hapa kukataa kuongea chochote kwa hofu, nafanikiwa kupitia hatua kwa hatua kujionea hali halisi ya mradi huu. Mwenyekiti wa kikundi cha Kiwaucha Daniel Maembe chenye dhamana ya kilimo cha umwagiliaji wa zao la karakara maarufu passion anaelezea kwa nini fedha za serikali zimepotea bila kuzaa matunda.
Athari za kiuchumi ya kwanza ni kwamba wananchi wengi wana kikundi kwanza ambao wamewekeza kwa kung'oa mazao yao ya kudumu kwenye mashamba yao ambayo yalikuwa yanawapatia kipato. Sasa hivi mazao yale hayapo na labda kuna passion au kuna matarajio ya kulima passion ambao imechukua muda mrefu tokea mradi huu uanze mwaka 2008 mpaka sasa hivi ni miaka 14 hivi, 13.
Cha kushangaza zaidi ni mbinu inayotumiwa na viongozi wa kikundi hiki kutumia shamba la mfanyabiashara mmoja ambalo si zao la mradi huu kuwatembeza wageni wanaokuja kuangalia maendeleo ya mradi huu ili kuficha ukweli wake.
Kwa wiki alikuwa anapata kilo 700 kwa wiki. Mpaka mkurugenzi tumempeleka pale kilimo cha Kenya.
Sasa
Mshafahamu?
Wanafanya kazi yao.
Wanafanya kazi ipasavyo. Sasa
Naam, hili ni moja ya shamba la mwanachama wa kikundi cha Kiwaucha Juma Suleiman Maulidi. Yeye baada ya changamoto katika mradi huo ameamua kuendelea na kilimo hiki cha zao hili la passion. Tuambie labda kwa wiki unachuma kiasi cha wastani wa kilo ngapi?
Kwa wiki? Na kwa wiki niko naokota mpaka kilo 150. Mpaka kilo 150 mpaka nashuka mpaka kilo 100 nakuja mpaka kilo 70.
Upande wetu wote sote ni changamoto ya kwanza ni umwagiliaji. Umwagiliaji tukizungumzia na maana kwamba maji, utoaji wa maji kwenye tanki, kwenye kisima, kwenye tenki kuleta shambani. Hizo ni changamoto ambazo zinaturudisha nyuma kidogo. Lakini mimi kwa binafsi nimeweza kuendesha hili shamba kwa wakati huu kwa kutumia visima vyangu vya mkono.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Mkuranga Mhandisi Mshamu Munde anakiri uwepo wa mradi huo.
Ingia mimi Mkuranga mwezi wa 7 2016 nilikuta huo mradi tayari umeshatekelezwa, kwa maana ya kwamba miundombinu yote ya mradi mzima imeshajengwa. Kuna matenki mawili pale nayafahamu, kuna pump mbili nadhani za maji, kisima cha maji ya chini na generator na control panel ambayo ina control hizo pumps, pamoja pia na miundombinu ya mabomba ambayo wanatumia kwenye kilimo hicho cha mapession, wanaita kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia matone.
Matarajio ya wanakijiji cha Mfuru Mwambao kuwa mradi huu utachochea ukuaji wa maendeleo yao, kwa sasa ndoto zao zimebaki kuwa kilio cha samaki, machozi kuishia baharini. Mbozi Katala, TBC, Pwani.